Wa Mungu, inataka kuambia kwamba kuna maombi ambayo ni ya nguvu sana, maombi ambayo yataleta tukufu ya baraka kama vile ambavyo na kuongoza katika. Hebu angalia video hii. Haya ndio maombi ninasema yana nguvu. Haya ndio maombi ambayo yanaponya na maombi haya yanatia mtu imani.
Deliverance kitu gani? Nataka wewe uje ufanyiwe deliverance ama nataka wewe uje ufanyiwe ukombozi. Ukombozi ni kitu gani? Ukombozi ni mtu ambaye yuko katika taabu, katika shida, katika dhiki. Hiyo pengine ni kuoa au kutoleka, ni kutafuta mtoto umeshindikana, ndoto mbaya, naona ukila usiku ukipelekwa baharini, ukifukuzwa na nyama, bwana manyoka, watu waliokufa, yani kila jambo kulifanya haliendelei, basi ni mikosi au ni roho ambayo imekuandama ya kukuzuia wewe kuingia katika mafanikio au baraka. Mtu huyo waga anafanyikaje? Mtu huyo aende hospitalini kudungwa sindano, wala aende hospitalini kwenda kupewa madawa na daktari. Mtu huyo anahitaji aone nabii. Anapomwona nabii, nabii anatamka, na nabii amepewa uwezo, amepewa kibali ya kukemea mapepo, kuvunja kila ngome zote za giza. Tazama mtu ambaye hajijui ama hajielewi na ni mtu mzima, kama vile hiyo deliverance, angalia vile ukombozi unafanyika. Mtu ambaye pengine anahudumiwa kiunabii kama vile ambao unavyoona, sikia kiunabii na unabii unaenda hivyo.
Joy Sabina, naona mtu huyu amekuwa akihitaji kufanya jambo, sijui ni jambo gani ambalo liko ndani yake, lakini namuona kama amesoma, lakini yotaka kwenda kuongezea masomo. Yuko wapi? Mungu niambie nikusaidie. Yuko wapi? Yako.
Oh my God.
Nimesikia kuna msaada ulifinyiliwa, umekataliwa. Kuna msaada wako. Kuna mtu anazuia msaada wako.
Jesus.
Basi kama wewe ambao unapitia mambo kama haya, inatakana uje ukutane na huyu nabii wa Mungu Blessed Apostle Javan Mwazera. Maisha yako nakwambia, I'm telling you, hayatakuwa kawaida, maisha yako yatabadilika, maana kuna mafuta na utumishi ambaye anatumika, ameshimika sana tena sana hapa Kidagaya, Junda Ngombeni, Mshomoroni ya Mombasa. Wewe kama ni changamoto ya ndoa, ni mahusiano, unaumwa na tumbo, ni uvimbe, ni visirani, ni mikosi, laana ya ukoo, nitaka kujua ni kitu gani ambacho kinakusumbua, basi mahitaji yote yatakuja kuombewa na nabii. Kwa hivyo ningependa kukusihi ama ningekwenda kukwambia we mpendwa wa Mungu, usipinge uchawi uko, maana Biblia inasema kwamba usikatae uchawi uko katika nyumba ya Israeli ama nyumba ya Yakobo hauna nafasi. Wewe ambao utaenda kupata mkanda huu, naomba ungesambaza wengi ili tuweze kufanikiwa kama vile mama huyu, ukombozi umefanyika na huu ndio unaitwa ukombozi. Na unahitajika kufanya ukombozi na ile changamoto apitie itakuachilia. Kama mzee huyu ama kijana huyu, angalia ukombozi na unataka vitu kama vile vifanyike katika maisha yako, Mungu akusaidie. Na kama ni check up, tutasema unabii wa papo papo ufanyike vile. Na baada ya yote kufanyika au baada ya yote kuombewa na mtu kutendewa na kuombewa na kutolewa unabii, basi baada ya pale kuna ushuhuda utafuatilia. Kama vile huyu alikuwa hivi
Fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana yu mwema, maana fadhili zake ni za milele.
na leo hii yuko hivi. Angalia.
Mungu. Bwana asifiwe. Muujiza mwingine mwenye Mungu alifanyia nikiwa hospitali, mimi nilikuwa hospitali mwezi mmoja na wiki 2. Bwana asifiwe.
Amen.
Hasa Apostle namshukuru sana kwa ajili ya maombi yake. Bwana asifiwe. Alikuwa akinikumbuka hata wakati nilikuwa nyumbani, nilikuwa nimetoka, alikuwa akinipigia simu. Bwana asifiwe. Na wale wote ambao walikuwa wakija wakinitembelea pia nashukuru Mungu. Tuko pamoja nanyi na mbarikiwe.
Mungu akubariki sana, Mungu akuinue na kutenda mema kwa yote ambao umekuja kutazama mkanda huu wa video, na Mungu wa mbinguni asikuache na kudumie. Amen. God bless you and live to the glory. Shalom. May God bless you. Ubarikiwe na uimbaji wetu wa kanisani wa kutia nguvu na kuinua. Amen.